Msemo unasema nini?
Ndio hiyo.
Bendera nini? Bendera
Oh, don't allow the environment to change fulani.
hivyo hivyo, hamna cha bin, hamna cha cute wala nini, Azra hivyo hivyo.
Unatakiwa kidogo uwezi ukasema hapana. Unanipata?
Sasa
Hivi degree yako ya kuungaunga au kwani hamjatoka bado hapo niti au nini?
au basi.
Sio.
Hiyo haya.
What's up everybody, it's another beautiful day and here in front of you kijana wenu hapa.
Mwenye degree au huna?
Your degree almost there.
Mm.
It's your boy Bella here. Niko na bidada hapa Azra. I don't know unaitwa Azra nani, labda unaweza ukajitambulisha.
Azra hivyo hivyo, hamna cha bin, hamna cha cute wala nini, Azra hivyo hivyo.
Azra bin fulani. Unatakiwa kidogo uextend fulani jina.
Mm.
Yeah.
Azra hivyo hivyo.
Okay, welcome kwenye RAW Season 2 episode ya pili, and today we're going to talk about the self-worth and personal boundaries. Wanabishana na Azra hapa kitu kimoja before kuanza pod ya kwamba most of people get suffered inside silent because of personal boundaries. Mtu anahofia kuweka mipaka yake au anahofia kutokusema no au nini. Sasa the real question is, if you don't protect yourself, who will? Sio unanipata hapo?
Yaani hapo hapo kwanza, mi nataka kuuliza kitu.
Mm, mm,
Kwa nini watu wanaogopa kusema hapana? Kwa nini unaogopa mtu kusema siwezi, sitaki?
mm,
Kwa nini watu wanakuwa wanaogopa hii kusema hiyo kitu?
mm. Mtu anaweza kaa anahofia kusema siwezi au sitaki kwa kuhofia kupoteza kitu fulani, sio unaelewa, au kuhofia mtu fulani kumtoa kwenye upande wake. Ndio maana mtu anajaribu tu endelea kuumia, anaendelea kujituma.
Lakini unajua at the same time unavoogopa kusema sijui hapana au sitaki, unajua unakuwa unajiumiza mwenyewe ndani.
Mm. Ndio hicho sasa, ndio hiyo ambacho ndio tunarudi pale pale, mtu
Yaani sijui, yani mimi najiulizaga kwa nini watu hamwezi kusema. Mimi mtu kakuhusisha kwenye jambo hili, unaona kabisa halipo ndani, sema hapana, siwezi, sitaki, usiogope, sema, sema.
sema hapana. Jamani, bidada Azra kama anavyodai ya kwamba yuko kwenye jambo ambalo limekaa hapa.
Ah, mi yani hiyo inanichosha sana, watu wananichosha sana na hiyo kitu.
Mm. Eh.
Sema siwezi, sema hapana,
Sometimes wewe kuna situation hazijakukuta, kuna situation ambazo huwezi ukasema siwezi.
kuwa mkweli,
Sio ndio shida hapo, nakwambia ni kuna situation ambazo mkweli unakuwa, lakini kuna situation ambazo ziko tough, huwezi ukasema hapana.
kuwa mkweli. Mm.
Unanipata?
Sasa unaogopa kusema,
Unaogopa kwa kusema hapana. Ah, subiri haya, nipe reference.
subiri nikupe sasa mfano. Ehe, mfano sasa niko
Eh? Tuongee kwa reference kisomi, sio masuala ya kubishana, kisomi.
labda for instance mtu anaogopa mtu fulani, yani mtu huyo mtu fulani kamwambia kitu fulani, ila ikashindwa kumpa ile respond kwamba kumpa,
Mm. Mm. Tuseme sasa nina direct kitu fulani kipi, afu na mimi nimtetee huyo mtu ambaye anashindwa anakuwa anasimamia kwa kusema yes instead of say no.
unajua subiri kwamba si unajua zile watu na michezo ya kukopana kopana, hataki mtu fulani amuone kwa ajili ya kitu fulani, labda nilimwahidi kitu fulani sija nini, kwa nini kwa nini nini leo, mwambie mtu hapana, sema ukweli, sema ukweli.
Mm. Mm. Na anaanza kuzunguka. Ah, for sure, for sure. Tunarudi pale pale. Leo mnaoangalia leo season 2, personal boundaries ndio kitu cha msingi. Yaani weka mipaka yako na jithamini wewe mwenyewe. Ndio kitu cha msingi ambacho unatakiwa leo ujifunze.
Hilo nalo ndo linalowaangushaga watu kwamba
Yeah, of course. Tunarudi pale sasa Azra, kwamba mtu akikwambia kuhusu personal boundaries au akikwambia self worth, kujithamini, wewe unaelewa nini?
mimi nitarudi kwenye ile pointi, make yourself priority.
Ya kwamba ndio kujithamini.
Yani
Make yourself number one priority.
ipo hivi, ukishaingia in deep na hiyo point, kila kitu utajianza mwenyewe, ndio utaangalia watu wengine.
Mm, mm, ya kwamba wewe kama kuvaa utaanza kuvaa wewe ndio uangalie mtu mwingine.
Okay, yani ipo hivyo. Yani kama kujipendezesha, unaanza kujipendezesha wewe, afu ndio unafuata watu wengine na huko nyuma.
Mm,
Habari za unajua kuna watu wana zile mambo za so, kuna watu unamkuta mtu ndani hajali familia yake, lakini nje kubrag sijui ni yani he, yani hiyo inakuwaje?
mm. Anajali watu wengine. Eh.
Yani eti nyinyi wanaume ndio tabia zenu inakuwaje?
Sio tabia zetu, in fact siwezi kusema kama ni tabia zetu au
Mm. Mbona unaona anavyojitetea, angalia ninapojitetea.
okay, kama Azra alivyosema kwamba self worth ni ile mtu kujifanya, sio kujifanya, kujiweka as number one priority, kwamba me first, wengine baadaye. Hata kama ni nani, jijali kwanza wewe, alafu watu wengine watafuata.
Ndio maana hata hiyo inasaidia pia kwenye kingine kwenye nini, ukishajiweka wewe ndio priority ya kwanza, utajiepusha na mambo mengi, kuumizwa ovyo, disappointments, yani kuna vitu fulani utaviepuka ukishajiweka kwamba mimi kila kitu mimi kwanza, kila kitu yani wewe kuwa na ile niniliu kitu yako ya ndani kwamba useme mimi ni kila kitu kwanza, Alafu ndo watu wengine watafuata.
Mm. Ya kwanza ya. Mm. Of course, for real. Ndo wa kwanza. Ndio. Lakini sasa nyewe wanawake waga mna tabia mnajipendelea sana. Ukianza kusema kwamba kujifanya namba one priority tunajipendelea ile sana nini?
Sasa wewe mfano hapo basi hapo basi hapo
Alafu nyewe sikiliza, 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 sikiliza.
Basi we.
Yaani subiri. Yaani
Basi hapo huyu akimbilia kwenye masuala sijui ya kuji look.
Nisikilize sasa. Ipo hivi. Let's say labda wewe nikijifanya mimi namba one priority kwanza, alafu wewe nisiwe na kujali kwa namna fulani, utaniona mie so yeah.
Obvious.
Sasa ndo shida yenu nyie mabidada.
Ah, ah.
Weka hivyo.
Unajua nini? Yaani wakati sasa ikija sasa hapo muongea labda tuseme labda tuongee labda couple. Ehe. Sawa, mvulana au mwanaume, whatever. Make yourself a priority. Lakini at the same time Ehe, huyo so mjali mwingine tu.
Mjali mwingine.
Yaani hapo kwenye mwingine weka mjali mtu wako.
Subiri, turudi hapa. Number one priority au tena uanze kutafuta utafute tena na mwingine umfanye priority tena. Kipi? Hebu simamia sehemu moja.
Subiri nikwambie. Kwani wewe nini ambacho hujaelewa? Kwamba sikiliza, mimi hapo nimetoa mfano lakini kwenye couple kwamba wewe usione sawa unajijali mwenyewe.
Sijaelewa. Ah, ya kwamba unajijali kwanza mimi kwanza.
Lakini huo sawa, pointi
Kwa nikinunua kiatu na yeye ninunue.
sija kwamba usijali, lakini make yourself a first priority.
Okay.
Umeona?
That's cool.
Alafu ukishamaliza kujijali mwenyewe, geuka kwa yule mtu wako. Hapa naongelea yule mtu wako.
Wow.
Kwa sababu nimeongelea kama. Umeona? He. Sasa kuna wale wengine anajijali yeye tu.
Mwingine sometimes kipato, kipato, kipato.
Mwenzia a a. Sasa hiyo ndo nini? Ah, ah, bwana wewe, sasa nikwambia usilete mambo ya kipato. Unajua kuna watu, nakwambia, unajua kuna watu hawana uwezo.
Ah, Ngoja nikae vizuri nisikize huo.
Kuna watu hawana uwezo lakini wanawaprovidea hicho hicho kidogo wanachopata.
Kidogo kipi? Kidogo kipi? Yaani ukiona mtu paka subiri nikwambie, ukiona paka mtu
Hicho hicho kidogo anachopata anaweza kugawana yeye na mtu wake.
ukiona paka mtu anatoa kitu maana yake kimeshakuwa kingi, yani paka yeye kimeshamtosha mpaka sio tubishane, hiyo ni reality.
Unataka tuanze kubishana? Unataka tuanze kubishana? Subiri nikwambie, sikiza nikwambie, ukiona moyo wa kutoa hicho hicho kidogo utakachopata utagawana na mwenzio.
Huwezi kuwa na moyo wa kutoa ambao kitu huna.
Subiri, ndio maana akasema kutoa sio utajiri, kutoa ni moyo.
Wewe hiyo misemo tu, eti wahenga mnakubaliana bado na huo msemo ya kwamba kutoa ni utajiri.
Ah, ah, mm-mm. Sikiza niwaambie. Ah, ah. Subiri, kutoa kwa sababu sikiza nikwambie, sikiza nikwambie, LILBERN, sikiza nikwambie, wapo watu kidogo anachopata nagawana na mwenzie, unabisha
Kutoa ni nini? Ni moyo, sio utajiri. Wewe utatoa utakutoa moyo sasa huo. Eh, nabisha nani? Mtaje. Oa, eti kwenye comment section hapo jamani, kama wewe unagawana chochote.
jamani, watu msubiri, wanaume msubiri, semeni kweli, wanaume hamna nyinyi ambao mnapata chochote kitu mnagawana na wanawake zenu?
Hawapo, hamna.
Hamna. Ah, ah, mimi niseme
Huwezi pata chochote. Yaani ukiona mtu anagawana na mtu kitu amekipata kinawatosheleza wote wawili. Huwezi ukagawa kitu ambacho hakiwatoshelezi.
na wapo wengine anaweza akapata hicho chochote kampa mwanamke, yeye asipate hata kidogo.
Sasa wewe chizi sasa, wewe mwenyewe si msapoti. Wewe uchizi. Yaani wewe una ujala, mtu anakuomba eti hela labda ya bando au anakuomba hela akaweke dawa. Ujala namba ipi awe ujinga huo mimi sijafikia bado. Huo sijafikia.
Bwana, mimi ninachoweza kusema hao watu wapo, wanatoa kwa mioyo safi kabisa, wapo.
Hapana, sikubaliani na wewe.
Ah, ah, mm. Nyie semeni, wanaume mseme, semeni.
Okay, kitu kingine kwa nini unafikia tunarudi pale pale, watu kwa nini wanahofia kwamba nikisema hapana Azra sijui atanionaje, yani kwa hiyo ana doubt ya kwamba nikiambia Azra no sijui atanionaje, yani anaogopa fulani kusema. Kwa nini watu wengi wanaogopa kusema hapana au no? Yani
Ujue reason kubwa ni nini? Anaogopa atampoteza mtu au mtu fulani atanifikiriaje. Afu katika maisha, yani katika maisha hapo hivi, ukikaa ukaanza kuwaza mtu fulani atanifikiriaje, au ukikaa ukianza kuwaza nitampoteza mtu fulani, oh my goodness, sidhani kama utafika sehemu.
Acha kufikirie. Utakuwa na possibility unaweza ukampoteza mtu alafu ukayumba labda kimaisha, ukapata depression.
Wewe nini
Unaweza ukampoteza mtu alafu ukapata depression. Hiyo ni swali.
unaongelea katika nini gani?
Kwenye maisha, sio kwenye mapenzi, kwenye maisha. Unaweza ukampoteza mtu kwa kumwambia hapana, ukamchomolea bana, ukachomoa beti tu hapana.
Inategemea hiyo, yani hapana akasema kwenye nini. Unajua kuna mambo mtu akijinga anashindwa kusema hapana.
Kama Waangalie watu wanaotaka waseme hapana. Jamani, hebu msikilize atuambia mambo ya kijinga ambao unatakiwa kusema hapana.
Mimi hapo, yani kwa mfano labda mpaka nifikirie sana, lakini kuna vitu, sikiza LILBERN bwana, sikiza nikwambie LILBERN, yani unataka wewe unataka tu leo kunichota. Sikiza nikwambie, lakini mimi nawaambiaje? Usiogope kusema hapana.
Kuna situation ya leo ya tena situation like ukisema hapana kila kitu kinavurugika kwenye maisha yako. Ndio unanipata?
Subiri nikwambie.
Niambie, Niambie.
Subiri nikwambie. Demu wako kakuomba milioni huna. Unajibu nini?
Sasa kuna tofauti ya
Subiri nikwambie. Mimi hapa yani nataka naomba tu jibu, sitaki maelekezo.
Sawa. Okay. Na mimi as usual natakiwa kufanua kitu.
Kakuomba milioni, unamjibuje?
Kuna tofauti ya neno sina na hapana. Sio, you know what I'm saying?
Ehe.
Yaani ukimwambia mtu hapana, ina maana kwamba you have that, lakini hauwezi ukampatia. Lakini ukimwambia mtu sina, maana yake hauna hicho kiasi au kitu ambacho yeye anakihitaji. Kwa hiyo kuna tofauti ya neno hapana na neno sina,
Lakini sikiza niwaambie, unajua kuna
na vina maana mbili tofauti. Jamani, watu wenye kamusi mtajaribu kutusaidia kwenye comment section, bidada kidogo, pia watu wenye degrees
mi Kiswahili mi Kiswahili sio sana, japokuwa niko na faulu lakini sio sana.
Basi ndio hivyo, kuna tofauti ya neno hapana na neno sina.
Lakini sasa basi wewe, kwa hiyo kuna zile situations zinaweza zikakuta inakupasa useme hivyo, uongo kweli?
Yeah, of course kusema neno hapana ndio, yaani nakwambia kuna situation ambazo unakuwa unahofia kwamba nikisema hapana nitampoteza AZRA ambaye ni mtu fulani potential peace.
Sasa au sikiza nikwambie, labda mfano, labda marafiki zako wanataka muende sehemu mka have fun.
Sina hela, sina hela. Yaani kama kuna reason ambayo inanifanya
Subiri nikwambie, umeona hapo mfano hai tu, labda marafiki zako wanataka mtoke mka have fun hivyo, lakini mtu unajua kabisa I'm broke, lakini unaweza unaogopa tu kusema kwamba watanionaje au watanichukuliaje au watanitenga.
Yeah.
Kwa nini?
Sema tu hapana on that. Kuna situation ambazo you have to say no.
Eh? Kwa nini? Afu if it's not necessary, chana nayo.
Yeah. Fully.
Yani kuna unajua bwana, katika maisha bwana, maisha of course maisha hayana formula, lakini katika maisha kuna vitu tunatakiwa maisha hayana formula.
Maisha hayana? Of course. Huwezi jua tobo liko wapi.
Eh, mimi naweza
Unaweza kuta mtu tobo la kutobolea kumbe ni tobo.
unaweza kuta mwenye degree hana kazi, winga Kariakoo, alafu kuna yule ambaye kaishia darasa la saba.
Kapipi unasemwa huko jamaa.
Ah, mimi sijamuongelea Kapipi. Kapipi ah. Umeona, alafu kuna yule aliyoishia darasa la saba ana maisha yake fresh. Ndio maana tunasema maisha hayana formula.
Sasa ni wakati gani uliona kwamba this time mimi kama mimi AZRA, mimi kama mimi Ben, natakiwa niwe na misingi, boundaries, na kwamba mimi sasa hivi kwamba mtu ataja aseme hivi, no, ni hivi. Ilikuwa ni situation ipi ambayo ulipitia mpaka ikakufanya uweke boundaries kwenye maisha yako?
Ujue usipokuwa na boundaries kuna vitu vingi vitakuwa vinatokea, ehe, au vinaingia kwenye maisha yako kila siku.
Nenda hivi.
Ukishaweka mipaka kuna vitu vingi sana utaviepuka. Umeona? Usipoweka boundaries, kwanza cha kwanza binadamu ana tabia ya kukuzoea. Unajua mtu anakuzoea mpaka anakupanda, anakupanda kwa kichwa, kwa head.
Na mazoea sometimes hicho unatakiwa kuavoid sana.
Yaani
Vita yake ni mazoea.
yani kuna yani ndio hivyo, usipoweka mipaka yani mtu kwanza anaweza muda wote anakuona kama anakumudu.
Sana kumudu, of course. Afu hicho ni kitu kibaya sana.
Afu hiyo mimi
For real. Mtu akishaona kwenye maisha yako kwamba AZRA yuko under my control, so anything that I can say AZRA follow.
sitaki. Anaona kama kila kitu hivi. Unajua kuna wale watu ambao anaona kama anaweza kuambia kitu chochote kwa muda wote nataka wewe ufanye. Mimi hizo tabia sizitaki.
Yani ya kwamba mtu anakuwa
Yaani anakuwa na ile mindset kwamba inamtuma kwamba lazima atafanya kwa muda huu unaotaka mimi.
AZRA nikimwambia hivi lazima
Sasa hayo ni mambo unajifanya kama unanimudu. Afu
Inakuwa so yeah, for real, for real. Kitu kingine kwamba dalili zipi ambazo unaona kabisa huyu mtu anachokifanya like anaingilia mipaka yangu, na kitu gani immediate tunatakiwa kukifanya kama ukishaona AZRA anaanza kuingilia mipaka yangu, boundaries zangu ninaziweka?
obvious mimi sipendi kuingilia kwenye maamuzi yako. Ehe. Yaani kitu ambacho nachokiamua mimi, subiri nikwambie, kitu ambacho nakiamua mimi
Kweli kweli unasema kweli.
Sasa ukiwa sometimes mtu hutaki kuingilia kwenye maamuzi yako, mtu anaweza akakuona like una kiburi. Especially kwa wazazi au watu ambao ni old.
Oh, ndo afu ndo hiyo ndo kitu, hiyo ndo halisia yani.
Eh,
Mtu yani maisha hamna, inacheka inafurahisha, hamna,
cheka cheka, wahenga mnacheka nazo, anawadharau wahenga huko.
hapana. Na hata nikiwadharau hamna chochote mtaweza nifanya.
Ai,
Yani ipo hivi, ipo hivi, mtu ukimwambia kama ulivyosema, umesema mtu ukimwambia
ndio sasa hivi ya kwamba ukimwambia mtu ya kwamba no like, au ukianza mtu ukiona kwamba anaingilia boundaries zako, ukimwambia kwamba hivi
afu watu inawatumai kwamba ah, mtu fulani kabadilika, mtu fulani anajeuri, analinga feeling, hamna mtu akishajiwekea mipaka na utaona watu wengi wanakuwa wanapungua.
unaona kama una kiburi, akishajiwekea mipaka wanapungua.
Sijui kwa nini, hayo ndo maisha. Yaani mtu akishajiwekea mipaka katika maisha lazima kuna watu watakuwa wanapungua, sababu kuna zile tabia fulani labda tutakuwa hatuendani tena.
Na
Ehe,
sasa ndio
ni dalili gani zinazoweza onyesha mtu hana boundaries?
ile ndio hivyo, mtu kukubali tu kitu kijinga kijinga, kiambiwa kwenda huko limeenda, kiambiwa hivi, yani mtu yupo ile
Hivi unajua kuna watu kwenye maisha wapo hivi kwamba yani unachosema twende hivyo hivyo twende.
yani tunawaita wafata mkumbo, yani mtu fulani ana misingi yake kwamba mie niko hivi, bendera bendera fata upepo, nitakuwa uwe bendera chuma, mlingoti chuma.
Ehe, yani ile au kuna ule msemo anasema nini, bendera nini, bendera fata upepo, inapopepea huko huko wote.
Yani umesema kwamba siendi, siendi, sio kwamba uendi, baadaye unapiga simu au kwani hamjatoka bado hapo nipi au nini, sio sema uende.
Wewe unaweza au basi
Wewe umeshaniambia kwamba I'm not going, alafu unakuja kuanza kusema si
bwana. Jamani, tujitahidi kuweka mipaka katika maisha ne?
mtu anakuja ushaniambia siendi, alafu baadaye tena kwa hiyo ndo bado au na mmejaa kwani mimi nakwambia tumejaa,
Au anakwambia zile au basi naenda au zile mmefikia wapi, mmefika wapi vipi bana?
tumefika wapi wapi?
Ah,
Wewe si umesema lala, hatujafika popote.
Kingine kuweka boundaries kuna maanisha nini? Kuna maanisha kutokuwa na mkarimu.
No, ni kujithamini. Yani umeshaona kwamba mimi right now natakiwa kuwa mtu wa namna hii, kwa hiyo ndo maana unaweka misingi yako, yani unatakiwa usiwe tena mtu ambaye ulivyokuwa as before. Yani ukishaweka misingi, sio kwamba unaonekana kwamba sio mtu mkarimu. Hapana, unaweza ukaweka misingi yako na ukarimu ukaendelea kuwepo. It depend na mtu ambavyo anaendelea, yaani mtu atakavyo kutreat au mtu ambavyo atakuona kwa jicho la tatu siku ya leo, kwa jicho jingine, kwa jicho jingine.
Wewe jicho la tatu nalijua. Eti wewe jicho la tatu nalijua.
Sasa hivyo inamaanisha nini mtu akwambia takutazama kwa jicho la tatu? Jicho la tatu, which one?
Si, yani hapo hiyo tukienda in deep ina maana nyingi of course.
Ina maana nyingi, lakini mtu mwingine akisema jicho la tatu anamaanisha kwamba atakuangalia kiundani zaidi, yani ndio hiyo inayomaanisha jicho la tatu mimi, yani in deep I can say that. Yani,
Mnajua wengine wanaona mtu akishakuwa na mipaka anaona kama kiburi
kiburi fulani hivi, mivimbo tunasema mivimbo na vimbo eh,
nini nini uvimbaji kiburi utakuwa ni jeuri, badilika. Kuna zile tu maneno anaringa, hamna.
kabadilika, kujisikia, anasema anajisikia, anajisikia wichi.
Kuna muda katika maisha inabidi ufike, yani inabidi ifike muda katika maisha kwamba unaishi maisha ambayo unaya feel uko
Upo comfortable kwa hiyo
sio habari za kuishi eti kutokana na watu wanataka nini au watu
wanataka nini au ya mtu atanionaje nikivaa hivi nikivaa hivi na mama nani atanionaje?
maisha yapo hivi. No, no, no.
Mama nanilia, achana naye, focus on mipaka yako na kujithamini wewe kama wewe. Ni hivyo, sio kwamba unaanza kuona kwamba nikifanya hivi watu wengine watanionaje. No, maisha yako hivyo, yani try and try, yani your level best ya kwamba fanya kitu ambacho unaona on your side wewe ni sahihi. Na kitu kingine cha kuongezea, juzi juzi kuna mzee mmoja nilimsikiliza akawa anatoa wosia, ni wosia, yani alikuwa anatoa yani speech fulani, akawa anasema kwamba sehemu yote unayoenda, don't try the environment to change you or don't allow the environment to change you. You have to change the environment.
Watu wewe mabasi ya njano nini?
Unanipata?
Eti haujatoka Bongo eh?
Mimi nimesoma Kayumba, nimetoka Bongo na nimesoma Kayumba.
Na wasiwasi.
Kwa hiyo yule mzee ile yani imenikaa mpaka sasa hivi kichwani kwamba sehemu yote ambapo unaenda Usijaribu mazingira, yani usijaribu kuruhusu mazingira yakakubadilisha wewe. Yani wewe ndio unatakiwa kuyabadilisha hayo mazingira yaende kama wewe unavyofanyaje, unavyotamani yaende in right way.
Hapo mimi nina swali. Kwa nini watu wanasema mimi nabadilika kutokana na mazingira?
Wewe ni kinyonga leo, badilika kutokana wewe ni kinyonga. Wewe ndio unatakiwa uyabadilishe mazingira, sio mazingira ya kubadilishe wewe. Kwa wewe kwenye kichwa hicho na kwamba don't allow the environment to change you, you have to change the environment. That is
Kingine, mtu anawezaje kuanza kuweka boundaries bila kuonekana kiburi?
Mtu ana hivyo tu, ukishajiwekea misingi yako ya kwamba mimi natakiwa sasa hivi niwe hivi, unatakiwa utembee kwenye umo umo na usijaribu kuact like ile ya kwamba yani mivimbo isiwe
Afu hutaki kuwa maji kupa maji kujaa. Utakaposimama hapo hapo unapo, yani mchezo unaoanza kisha unaumaliza hivyo hivyo, sio vile.
hapo hapo, yani kweli hivyo hivyo for sure. Lakini sasa usifanye ile sijui niiwekaje, yani mikunjo fulani hivi usemeshi watu ndo wewe yani
Sasa hizo sasa ndio hizo, hizo hapana.
hizo sio boundaries, hiyo ni mivimbo. Hatuko hapa kuongelea mipaka, sio mivimbo.
Hiyo mambo ya kujisikia hayo.
Yani ile yani ndo unajiona kwamba wewe ndo wewe sijui nini. Hiyo sio mipaka tunayoisemea. Na kwenye maisha yani kwenye society hautakiwi kuwa hivyo, sababu ukiwa hivyo jamii yani utapunguzwa yani short, yani kuna mambo fulani kijamii watu watakuwa hawawezi kuungana na wewe sababu ya hiyo tabia. Kwa hiyo tupo hapa kuongelea boundaries, mipaka yako kwamba mimi kitu fulani siwezi kufanya, kitu fulani naweza kufanya kwa sababu hii na hii. Sio kwamba sio kwamba ile unakutana na watu tu umevimba sijui, no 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 no.
Mimi nakazia pale pale, siwezi, sitaki. Hapana.
Sio, sio, sio.
Umeona?
Ngoja nipate WhatsApp kutoka WhatsApp.
Na unaambiwaje? Wanasema hivi, thamani yako haipimi kwa jinsi unavyowafanya wengine wafurahi, bali kwa jinsi unavyomlinda wewe mwenyewe.
Hebu kidogo kwa faida ya wasikilizaji wa RAW Season 2 Episode 2, naomba urudie kidogo hapo waweke kwenye kichwa.
Yani means
Sikilizeni jamani, wosia kutoka kwa bidada.
Wanasemaje? Thamani yako haipimi kwa jinsi unavyomfanya mwingine wafurahi, bali kwa jinsi unavyomlinda wewe mwenyewe au kujilinda wewe mwenyewe.
Yeah. Yeah. Wewe mwenyewe. For sure, for sure, for sure.
Exactly.
That's cool.
Kwamba unajua, yani kitu ambacho utajifanyia wewe mwenyewe ndo utajua kwamba mimi kumbe nina thamani, yani ninafaa kujifanyia hivi.
Nafaa kujifanyia hivyo. For sure.
Sio habari za unamfanya mtu afurahi afu una huzuni hivi au
Hiyo haifai. Na umekaa zako tu kama boya tu kisa nafanya hivi anza fly nini, kwa hiyo wapo
hivi hivi. Unajua kuna watu wapo hiyo vitu vipo kwamba namfurahisha mtu fulani afu mimi
mtu fulani afu yeye kakaa tu yani kizembe, tunasema yani kizembe, yani umekaa kisteki, haifai for sure.
hiyo haijakaa sawa jamani. Hiyo haijakaa sawa.
Before going far, Azra, I think to
Kwanza mimi nataka niongee kitu kimoja.
hiyo mimi kwenye nafasi ya kuongea mimi naku
Mi naomba kuuliza swali.
ndio
Hivi wale first year
stia ndio
wanaorekodiwa mitandaoni wenyewe wanaona au
ndio kuona wanaona, lakini sasa maskini ya Mungu hawana namna.
wewe ile jambo unalichukulia
Naweza nikasema like kuna videos ambazo wanarekodiwa like zile ambazo zipo in positive way, like kuna wengine labda wanafanya labda zile school congas, wanaenda interviews zile fine, hazina shida. Muuliza mtu umetoka wapi, unawapa wapi shout out, hizo fresh.
na zile hazina shida. Mimi naongelea zile mtu, kuna mtu kavaa suit, I mean suit ya kitenge na raba ya pinki.
Zipo zile zingine ambazo mtu kabeba tranka, sijui kavaa sijui nini, mtu kamrekodi kavaa suti. Hiyo for sure
Jamani, mi kusema ukweli, kwa upande wangu mi naona haijakaa sawa, kwa sababu tunatoka from different niliu,
sio sawa for sure. From this, kila mtu anaanzia mtu, kila mtu hamna ambaye amekuja anajua kila kitu like
alafu sio wote tunaotoka kwenye mazingira sawa au uwezo sawa.
wengine tumetoka huko chini
Kama mtu kama hasa kama mzazi amestrugglia nauli ya kuja huku na ada, hana hela kununulia begi, kamwambia mwana chukua tranka la form 6 nenda nalo.
ya kuja mjini ya.
Nyie kwa nini mcheke? Kwa nini mrekodi jamani? Kuna mambo mengine tuchukulie tu kawaida kiubinadamu.
Kitu kingine wenyewe pia wenyewe wanakuwa hawana exposure like this one wakwenda, yani unakuta mtu ndo mara ya kwanza kuja mjini ndo mara ya kwanza kwenda chuo, is it?
Anakuwa hana ile exposure like chuo wanakuwa hivi wanakuwa hivi. Kwa hiyo mtu anakuja ana interact anapata ile exposure. Siku zinavyozidi kwenda anaacha, yani anabadilika.
Ila yani amna, mimi nachotaka kusema hivi, waache kuwabully bwana.
Bullying, yeah, the bullying is not fine.
Hapana.
Yani mnaofanya bullying kwa first years it's not fine.
Ehe. Watu wanatoka mazingira tofauti tofauti,
Like wengine ndio uwezo wao ulipoishia.
ndio maana nikasema yani tuondokee mazingira tofauti tofauti, huyu mwenye uwezo, huyu hana. Mama kashakwambia chukua tranka lako form 6 nenda chuo kasome.
Nenda nalo. Eh,
Mwenzio unajua hivi, unajua watu kama mara wako wana stick sana kwenye kumfanya mama, yani huwezi kumkuta anafanya ujinga kwa sababu huko kashaaga bibi nani nani, bibi naenda kusoma na kuletea nini degree kama ya Kapipi, eh?
hivi wanakuwaga vyuma. Eh. Degree ya Kapipi si ya mchongo. Kapipi wewe Kapipi una degree gani? Kapipi degree yako ya kuungaunga.
Eh?
Eh, umechumia juani, umelia juani, hujaweka hata tent.
Mm? Nakwambia
Degree hiyo.
yeye anakwambia mimi sitongozi kwa ajili ana degree, eh?
Kapipi, I think nitakuinvite to the next episode inayofuata kidogo.
Eh, lazima tuwepo na Kapipi, atuambie kidogo mambo kuhusu degree.
Eh, utuambie yani una mazingira gani umeyapitia kuhusu degree yako.
Ehe, watu wanatamani sana kujua, ehe, kumjua Kapipi ni nani.
Eh, Azra wajue yeah, in deep degree ipoje, degree yako ya nini, kwa nini jina lako ni Kapipi, kwa nini siwe ka coconut? Mambo the degree alikuwa anajiita Kapipi da, I mean Bika boy.
Sasa hivi anajiita Kapipi degree, Bikra boy, Baba Elizi, yaani yule anakosha sana na majina mengi.
Hapo wache kutusema watu wa Kigamboni, unafanya bullying hivyo, yaani unatuchafua. Why? Kwa nini? Eh, wewe Kapipi, inabidi tukutane na wewe tuongee vizuri.
Na
Yaani inabidi utuambie kwa nini unatuchafua. Una mzee mmoja, hii ni true story na nilimwambia Kapipi like nikutana na mzee mmoja dalali kakaa pale analalamika, ah, sasa hivi first year tupate, yaani asipati wateja huku wa kutaka kukaa Kigamboni, watu wanatuchafulia Kigamboni.
wapangaji hamna. Ah, maskini.
Kapipi, huwezi amini nililia mimi.
Ah.
Ah, before going far, labda kuna kitu kidogo kingine like you have nataka kidogo washauri watu maybe wanaoangalia kwa faida, wanaoangalia Raw leo, chochote ambacho you think inaweza ikawa worth kwao, lakini kazia pale pale kwenye self boundaries, kwa utakachokiongea kidogo, wape ushauri pia kuhusu self boundaries and
Mimi yani sina hii, sijui itakaje, hii sijui itakaje, lakini sidhani kama ipo humu whatever.
self worth.
Lakini vijana jaribuni kutulia,
Tulia kwenye nini? Maisha, elimu, nini?
acheni kupata mikumbo.
Tuache kufuata mikumbo,
Ukipata mwanaume mmoja au msichana wako mmoja, tulia naye,
pata msichana mmoja tulia naye.
au mwanaume, mbona hujawekea
Sasa mwanaume tena vijana, okay. Ujue zamani mimi kipindi nakuwa mtu akikwambia neno kijana nilikuwa nafikiria wa kiume, na hata wazazi wapo hivyo, yule kijana wangu hata mara nyingi ni wa kiume, lakini binti, yeah, let's say Gen Z it's fine.
yaani my Gen Z wote.
Eh?
Yaani ukipata mtu wako mmoja sahihi, tulia.
Kwa hiyo mwanangu tulia, tuache mikumbo, tuache mikumbo.
Huku nje hamna kipya, yaani hamna kipya huku nje. First year, first year.
Ehe.
Huwezi amini kuna first year sasa hivi, yani tayari maskini. Ah ah, mimi sijasema kitu. Nawapenda sana.
Shamaliza huko. Ai. Wiki hata unajua hata test one zenyewe hazijaanza wiki ya pili leo.
Orientation zenyewe hazijakaa poa, bado hazijaisha vizuri, maskini.
Mtu kashaosha tayari huko.
Ila ndo hivyo, ndo hivyo, hatujasema kitu, hatujasema kitu.
Pole sana. Ndo life situation. Hatujasema chochote like, lakini tumesema ndo hivyo.
Mimi nimesema tu hivyo basi. Mimi ni hayo tu jamani, tulieni, tulieni jamani, kuna magonjwa,
Na mimi naweza nikakazia mule mule. Naweza nikakazia mule mule jamani, tutulie, lakini sasa sijajua tutulie kwenye nini. Mimi nimeunga tu mkumbo kwenye nini, lakini tutulie.
tutulieni tu. Ah, mimi mwenyewe sijui nimesema kwenye nini, lakini tutulieni.
Yeah, for sure.
Kuna magonjwa jamani, lakini sio hayo magonjwa mnaofikiria nyinyi, lakini kuna magonjwa
For real. Kuna virus tu anatembea tembea hewani, unakutana nao.
vipo. Alafu kuna ningesema sema basi tuachane nayo.
Tutaongea episode inayofuata. Tutunze maneno, tufunge midomo, tutunze maneno.
Thank you for your time.
Yeah. Naweza nikasema kwamba hapa tumefikia mwisho wa episode ya pili ya season 2 ya Raw, nikiwa na bidada Azra. Shukrani za mwisho ziende kwa Sokoni Sushi, ni restaurant inayopatikana PSSF Twin Towers, mtaa wa Samora, Posta hapa. Ukikaa hapa kama unavyoona ni muda wote tu ni mandege manini, yani kama Dubai hivi. Kwa hiyo unakuja una chill, unapata sushi style foods na vitu vingine. I think until next time, usisahau kusubscribe channel yetu ya YouTube RAW Podcast.
Kwenye also tumeanzisha also nanili new page ya Instagram.
Real as We.
Mtu follow pia kwenye Real as We Podcast. Kule ndo tutakuwa tunaposti vipande vizuri vizuri vingi ili mwe mnaenda kuangalia YouTube.
Mtu follow pia kwenye akaunti zetu.
Na account zetu.
Azrah.
I'm going by the name LILBERN Lahi.
Azrah.
Yani
as usual. Azrah. Thank you.
Bye bye.
Bye.